House, I get beaten.
Laga soo baxay taraawiixda ay nala soo hadashay.
Late night when people were coming from night prayer at 10 p.m., she called saying they have started knifing me and my phone is being taken away.
Meesha telefoon nooga soo dhacay.
At around 2 a.m., I received a call saying my daughter was butchered.
Joodari in loo hoos
Then they placed her on a mattress with a bag and burnt her. The Somali knife was collected from the scene.
oo gabadha qabay
The man who killed and was married to the girl is called Mohammed Kasim Tifo. Another man who is his brother and was with the girl the night after prayers. And the one who took her phone is called Musa Tifo Kasim. Another man called me earlier in the evening on the same day and told me that this girl will never come back to the refugee camp and that there is no need for you to see her again, is called Abdullahi Kasim Tifo.
Haya, masikitiko na uchungu zaidi ni umeupata baada ya kusikia mpaka jina lake. Kabeba majina makubwa. Jina la kwanza Muhammad la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jina la pili jina la Kasim, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote msikilizaji, ni kwamba masikitiko haya na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tena wanatoka kwenye swala hiyo ya tarawih. Sauti ambayo tumeicheza msikilizaji ni sauti kwa hisani kuu ya NTV, runinga ya NTV, ambapo ndio tumeipata sauti hiyo, sauti ambayo alikuwa anazungumza Kisomali alafu imetiwa fasiri ya maneno ya Kizungu kuelezea, ndio kila mmoja apate kuelewa. Lakini 32 dakika zimeshakatika katika studio. Kama tulivyokutaarifu, tuna mgeni maalum leo hii, na moja kwa moja msikilizaji, tunachukua fursa hii kwa heshima na taadhima